Waandishi wa habari, leo tumewaita kwa lengo moja la kusema na wananchi wenzetu kupitia kwenu juu ya kufunguliwa kwa msimu wa karafuu kwa mwaka 2021 2022. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi kwa kutujalia amani na utulivu na mafanikio makubwa ya maendeleo katika nchi yetu. Waandishi wa habari, kama mnavyojua, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeipa kipaumbele zao la karafuu na wakulima wa zao hili kutokana na umuhimu wake kwa uchumi na maendeleo ya nchi. Zao la karafuu ni miongoni mwa mazao ya kilimo yenye kuingiza fedha nyingi sana za kigeni kwa maendeleo ya nchi yetu. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imedhamiria kuliimarisha zao la karafuu kwa kuongeza uzalishaji wa ubora wa zao hili. Ndugu wananchi na ndugu waandishi wa habari na wadau wa zao la karafuu, kwa msimu wa mwaka 2021 2022, Shirika la Biashara la Taifa la Zanzibar, yani ZSTC, linategemea kufungua vituo vya ununuzi wa karafuu kuanzia tarehe 3 mwezi wa Julai mwaka 2021, ambao bei ya kununulia karafuu kutoka kwa wakulima kwa madaraja tofauti itakuwa ni kama ifuatavyo. Karafuu daraja la kwanza tutainunua kwa shilingi 14,000. Daraja la pili itakuwa shilingi 13,000 na daraja la tatu itakuwa shilingi 12,000. Hii ni bei ya kilo. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wananchi, bei hizi ni ahadi ya serikali ya kuendelea kununua karafuu kwa 80% ya bei ya soko la dunia ambayo serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi imeahidi kusimamia kwa lengo la kuwapatia bei nzuri wakulima wake ili kuweza kujipatia kipato zaidi na kuendelea kulishughulikia zao hili kwa juhudi na umakini zaidi. Ndugu waandishi wa habari na wananchi kwa ujumla, katika msimu wa mwaka huu wa karafuu, serikali imeamua pia kubadilisha mfumo wa malipo kwa ununuzi wa karafuu kutoka ule wa fedha taslimu vituoni na badala yake malipo yatalipwa kupitia aidha akaunti ya benki au ya akaunti ya benki ya muuzaji au mtandao wa simu. Na kwa mwaka huu tutaanza na kutumia mtandao wa simu wa Zantel. Maandalizi yote ya kufanikisha hili yamekamilika. Napenda kutoa fursa hii kuwataka wakulima wote ambao wanategemea kuuza karafuu zao na hawana akaunti za benki, basi watumie siku hizi chache zilizobaki kufungua akaunti zao kwenye benki ya watu wa Zanzibar au benki nyingine watakayoona wao inafaa. Tunaamini utaratibu huu utachochea uchumi wetu na kupunguza hatari ya vitendo vya uhalifu vitakavyoweza kutokea kwa wakulima. So tunajua ukiuza karafuu fedha nyingi kukaa nazo nyumbani, na siku hizi masuala ya uhalifu, kwa hiyo ipo uwezekano ukaathirika na vitendo vya uhalifu kwa sababu ni msimu ambao watu wanajua kwamba wakulima wana fedha majumbani. Ndugu waandishi wa habari na wananchi kwa ujumla, jambo la tatu muhimu ninalotaka kuwasilisha kwa wananchi kupitia kwenu ni kuhusu vituo vya manunuzi kwa msimu huu. Vituo vya ununuzi vitakavyotumika ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa Wete, tutakuwa na Wete Ghalani, Mzambarau Takao, Pandani, Uondwe, Daya, Makongeni, Piki Kisiwani, Gando, Kinyikani, Bagamoyo, Chanjaani, Raha, Junguni, Kinyasini, Mgogoni na Finya. Kwa upande wa Micheweni, wilaya ya Micheweni, vituo vitakuwa Konde, Shumba, Chimba na Wingwi. Na kwa upande wa Chake Chake, wilaya Chake Chake, vituo vitakuwa Madungu, Ngomeni, Mgelema, Kilindi, Shungi, Chonga na Ziwani. Na kwa upande wa Mkoani, vituo vitakuwa Mkoani Ghalani, Mjimbini, Mkanyageni, Kengeja, Mtambile, Kiwani, Ngwachani, Wambaa na Chambani. Na kwa upande wa Unguja, wale watakaonunua, watakaouza kwa wale wakulima wa karafuu waliokuwepo Unguja, itakuwa ni kituo kimoja tu maeneo ya Saateni. Naomba sana wakulima wa zao la karafuu kutumia fursa hii ya bei kuongeza juhudi za uzalishaji kwa kupanda mikarafuu mingi zaidi, kuhudumia vizuri mikarafuu, kusafirisha mashamba ya mikarafuu, kusafisha mashamba ya mikarafuu na kulinda ubora wa zao hilo ili kuendelea kunufaika na zao hili kupitia serikali yetu. Naombeni tena sana wakulima wa zao la karafuu watangulize uzalendo kwa kurudisha shukrani kwa serikali yenu na awamu ya 8 kwa uadilifu zaidi katika kushughulikia zao hili, ikiwa ni pamoja na kuchuma karafuu zilizopevuka, kuanika vizuri na katika sehemu zinazokubalika karafuu hizo na kusafisha kabla ya kupeleka katika vituo vya ununuzi vya ZSTC. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali zetu za mikoa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa juhudi kubwa wanazozichukua katika kukabiliana na magendo ya karafuu na makonyo, na nawahakikishia kwamba serikali yetu ipo pamoja nanyi na kupitia shirika la ZSTC itahakikisha kwamba itatafuta masoko zaidi ya karafuu duniani ili karafuu zote zinazozalishwa kupatiwa soko la uhakika na kwa bei nzuri. Aidha, napenda kuviomba vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba karafuu zote zinazopatikana visiwani zinauzwa katika shirika letu la ZSTC na hazitoroshwi kwa njia ya magendo. Karafuu ni uhai, karafuu kwa maendeleo ya Zanzibar. Asanteni sana kwa kunisikiliza.